Kwa majina yangu naitwa Lucas, nina ushuhuda, naomba utege masikio yako nisikilize. Amen. Nakumbuka siku yangu ya kwanza pili naokoka ilikuwa 2019 mwezi wa sita, kule nyumbani kwetu kijijini kulikuwa na mkutano. Bahati nzuri namshukuru Mungu tulikuwa kama watu 31 hivi, lakini kwenye hao watu 31 kijiji kizima Mungu akanipa hiyo neema. Amen. Nikaendelea na wokovu ikafika 2021 mwezi wa tatu nikapata neema nikabatizwa kwenye kanisa la FPCT. Nilipobatizwa wakaleta maombi kwenye pastorate, wakawa wanahitaji vijana wa kwenda kusomea Biblia. Amen. Tukapatikana vijana watano na mimi nilikuwa mmojawapo. Amen. Nikajitolea kwenda kusomea, lakini huo mwaka pia nataka kwenda kwenye masomo ya Biblia kama mwezi mmoja hivi, baba yangu akafariki. Amen. Baba yangu alipofariki muda ukapita, kwa hiyo nikakosa nafasi ya kwenda kusomea Biblia kwa sababu nilipata msiba 2021. Kafika 2023 nikaenda huko Tabora kikazi, kafanya mpaka 2023 mwezi wa saba nikarudi hapo Mwanza, nilikuwa hapo Kisesa nikafanya hapo kazi. 2023 mwezi wa kama wa tisa hivi, kuna mtu mmoja akanipigia simu kwenda Dar, nikaenda Dar kwamba kuna kazi. Alikuwa ameniambia kazi nzuri ya kwenda kiwandani, lakini nilipofika akanipa kazi ya kuchoma kuku. Amen. Na sikuwa na nauli ya kurudi, ikabidi nikubaliane na yale matokeo, nikafanya hiyo kazi mpaka 2024 mwezi wa 11 ndio nikarudi, nikafikia hapo Buhongwa kwa kaka yangu maeneo ya Bulale. Ndio maana hata mchungaji aliposema Kigoto na mimi nilikuwa mmoja wapo nilionyesha, na pia aliposema Kigoto na mimi nilikuwa mmoja wapo nilionyesha mkono kwamba napafahamu. Amen. Na pia namshukuru Mungu kipindi niko Buhongwa sehemu moja inaitwa Nyanembe. Ninamshukuru Mungu nilipata kibali cha kuwa nasali kanisa la EAGT pale Buhongwa, nikawa namtumikia Mungu pale, nipo kwa kakaangu. Sikumbuki mwezi, lakini siku moja nikawa nasali pale, kawa tunaendelea na maombi, lakini pia tu siku moja mchungaji akasimama akasema ya kwamba mimi ni katibu wa kanisa. Amen. Hilo jambo kwangu mimi namshukuru Mungu haikuwa rahisi, kwa sababu vijana tulikuwemo wengi mule, lakini mimi nikapata hicho kibali nikawa katibu wa kanisa. Nimehudumu kwa hadi 2025 kama mwezi wa 10 hivi ndio nikapigiwa simu kwamba kuna kazi huku, nikawa nakuja kuifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo kwamba nabii au baba yetu wa kiroho ameona na ushuhuda. Lakini nakumbuka leo ni kama wiki ya nne nakuja siku ya wiki, yaani Jumapili ya nne nakuja kusali mahali hapa. Nimesali mahali hapa Jumapili tatu. Nilipokuja hapa mwisho wa kuja mahali hapa kusali ilikuwa mwezi wa 12. Siku ya mwisho nakuja kusali hapa, baba na kweli pia alinitabiria kwamba nina huduma ndani yangu, inabidi nimtumikie Mungu. Amen. Lakini nilipofika tu nyumbani, yule bosi wangu akaniuliza ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa nimeenda kusali. Sehemu gani? Nikamuelekeza kwa kanisa la pale. Bahati nzuri akawa amenifahamu. Aliniambia maneno ambayo kwa kweli yalinigusa na pia sikutamani kuyasikia tena kwenye maisha yangu. Amen. Akaniambia hivi, kama unataka kwenda kwenye kusali kwenye kanisa hilo, usirudi hapa. Amen. Usirudi hapa. Siku ukienda kusali huko, chukua na vitu vyako uende navyo.
Amina. Basi namshukuru Mungu kwa lile alilonitendea, na pia namshukuru babangu wa kiroho. Ilikuwa Ijumaa wiki iliyopita, Nilifanya kazi ya Mungu kuanzia saa 11 mpaka saa 1:30. Basi nikaomba ruhusa kwa baba, alikuwa pale nyuma, nikapiga magoti nikamwambia baba naondoka kwenda kujiandaa chakula.
Ndio. Alikuwa anasomba maji huyu mama.
Basi kweli baba aliniambia, anapenda kuniita Mama Sara, nenda baba. Nikasema asante baba, nikawa nimeondoka. Basi ikafika nyumbani pale nikaandaa mboga kwenye saa 2 kamili, nikasema nipate maji ya mboga, nilikuwa sina. Basi nilipofika pale tunapochota maji, basi nimeepuka tu kuingia kwenye maji mle, nilikuwa na dumu zile za pembe ile zile, nikainama kwanza kuchota maji. Nimeinama pale nikashtukia kwenye miguu kitu kinapita. Nikasema hiki ni nini?
Ndio.
Kulikuwa na mdada mmoja anamaliza kufua madafu ya mtoto pale. Kamwambia dada, njoo taratibu na tochi lako, kuna kitu kinanitembelea kwenye miguu. Yaani nimejikaza. Yaani nasema tu Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Nikatoka kwa Mungu nisaidie, nikasema moto ushuke kwenye miguu zangu. Ni nini kinachonitembelea hiki? Ni majaribu au? Lakini simetoka kwa baba kabisa. Najua neema tayari nimeshaibeba.
Amen.
Akaja yule mdada, akaja kumulika tochi. Ya kabla ya kumulika kimya kimya akapiga mwana akaniambia, toka kuna nyoka. Nikamwambia nyoka. Basi nyamaza kabisa, toka kabisa, toka. Nikamwambia toka. Yaani roho inatetemeka, toka. Akawa amekimbia barabarani.
Msimshtue nyoka wewe.
Nikawa ameenda barabarani yeye. Basi yule nyoka akapita kwenye miguu yangu mpaka alipofika pale, sijui na mimi nikafika na nini, na mimi nikaruka tena kutoka kwenye yale maji. Si nikamwambia dada, naomba leo tochi. Nikawa namfuata, alikuwa ni nyoka mkubwa kama hii maiki niliyoshika hii. Na akawa ameenda, nikasema nimesaidiwa sana, lazima nitoe ushuhuda. Ijumaa hiyo nikakuta ameshatoa ushuhuda. Basi nikanyamaza kimya. Tena ilikuwa Jumanne.
Mungu wa madhabahu ya Uamini Shekinah amemponya, mpe Yesu makofi mengi, amemwokoa kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Basi na tena ilikuwa Jumanne nimelala. Basi nilipolala nikalala, basi ndoto ikaniitia. Sasa tuko wengi tunatembea, tukafika kwenye kanjia panda, yaani njia ikamaliza kama niko nyingine kaenda hapa barabara, ninaota hiyo.
Ulikuwa unaota.
Basi kama na mtu hebu angalia kule mbele, nikaangalia kule mbele, nikamwona baba mmoja kavaa suti nyeusi ti. Basi nikamwambia angalia tena mkono wa kushoto, nikaangalia nikamwona hiyo ilikuwa ni mwanamke, sikuelewa ni jamii gani, sijui mwanaume sijui wa kike, amevaa nguo nyeupe, sioni miguu wala mikono, lakini nywele zake zimefika mpaka mabegani hivi. Basi yule kule mwenye suti nyeusi ananiita njoo, njoo. Huyu naye anasema ukienda kule utapotea, ananiambia hivyo, mwenye mavazi meupe hii.
Huyu mwenye mavazi meupe, malaika huyo.
Basi nikakimbia kama hatua tano, pia akaniambia wewe rudi, utapotea, rudi utapotea. Nikasema hapana, ngoja niende tu. Huyu naye amekomaa tu mwenye mavazi meupe. Mwenye mavazi meusi nikasema labda huko wanakula, ngoja niende. Hizi suti sio za kawaida. Nikakimbia sasa. Nikaenda, nikaenda, nikaenda. Kufika pale ananiambiaje, hebu twende tangulia pita huko. Kuja kupiga hatua kuchungulia hivi. Nikafanya anasema kwa nini unaona? Nikaona mbona moto unawaka, watu wako wanaruka umeona nini kwa?
Kuzimu.
Naona huyu amelazimisha tu mpaka akafanya hivi.
Huyu mama amepata neema ya kuona kuzimu. Ni neema.
Basi muda kitambo nikatoka kule tena ninakimbia.
Kwenye suti nyeusi, giza, ulipoona moto
Nikatoka kule nikarudi kwenye suti nyeupe, kwenye lile joo jeupe, yaani akifanya hivi alikuwa kama vile amevaa sijui nini.
ukarudi kwenye suti nyeupe. Malaika huyo.
Basi nikafika pale, nilipofika nikamkuta mwingine amekaa kama pale, mtoto wa kike. Nikamwambia dada, vipi, poa? Na mimi nilikuwa naenda kule, huyu ameniita kuja kumwangalia. Nikasema huyu ni Mwarabu ni mzungu? Nikakosa jibu. Basi muda kitambo akasemaje, akalala chini. Alipolala chini akaniambiaje, wewe njoo mkono wa kushoto. Yule niliyomkuta akaambiwa lala kwenye mkono wa kulia. Nikasema hili joo litatubebaje, sisi tunaanguka tunakufa. Basi tukawa nimelala. Akaamka juu, nikamwambia nishushe, nishushe, na kuya kile nishushe.
Anapana wewe.
Anaenda tu, tuko wawili huku na huku.
Malaika huyo, angel.
Anaenda tu, anaenda tu, anaenda tu.
Kapata upako huyu mama. Ndoto Tanzania hii.
Basi tulipoamka kule anapotupeleka, tukafika tukashushwa. Kuja kuangalia kama vile nimefunguliwa macho, nikaona uwanja mweupe, yani mzuri unang'aa. Nikawa sasa naangalia nang'aza macho, kuangalia vizuri watu yani wana nywele za kufanana ni wengi, alafu katikati Katikati kuna mtu amekaa, alafu kondoo iko pembeni na kamti kanang'aa hivi, kiti alichokalia kinang'aa.
Mbinguni sanafanana. Kondo wao.
Nikasema hapa nini, nimesimama tu. Basi akawa amesonga tu mkono akafanya hivi. Nikafika na mimi nikachuchumaa pale, yaani wako wanainama wanafanya hivi, wanainama.
Wanainama wazee sheria hayo.
Sasa mimi
Nikumbusha nyumbani huyu.
basi nikasema hapa mimi nitaweza basi lakini mimi nashinda hivi, wenzangu wafumba macho, nasema hivi niangalie kuna nini.
Mpaka muone masisi.
Natoa macho kidogo, naona watu wanafanana. Kuja kuangalia mimi nilikuwa mimi nalo nimelitoa wapi nyumbani, nimetoka na nguo za kawaida.
Una ngozi nyeupe. Baada ya kazi ya Mungu unaona akafunuliwa kitu kikubwa.
Abudu wote hapo tuabudu. Kwa na mimi nimevalishwa hivi.
Uje rekodi audio hii.
Na nywele nimepewa, najishika hivi. Nywele ziko hapa. Nakuta nasema nini? Sasa watu na mimi nimekuwa hivi, labda hakuna mtu akuniambia hivi, mbona wewe na wewe tumefanana wewe? Simuoni ile wa kuniambia. Basi muda kitambo tuka hapo. Basi nikasikia kama filimbi inapigwa pii. Kuna nini? Nikaangalia wenzangu hapa anamaliza tu, na mimi nikarudi tena. Kwa muda tukaamka sasa wote. Tulipoamka basi ikapigwa tena ile filimbi ya pili, wakasemaje? Wakaamka. Alipoamka wakaongozana, nikasema na mimi huko huko ndo naondoka huko, tukaanza kwenda. Yaani wote tunafanana. Mimi ninapojiangalia nimejiona nimependeza.
Wow. Kapata neema ya kuona mbinguni.
Kuja kuangalia nikaona mlima mkubwa na mwenyewe ni mzuri tena kuna watu.
Wow.
Sasa pale na nani naota pale. Nikasikia mume wangu ananipiga basi la mgongoni. Mbona unaongea? Nani unaongea chooni?
Choo cha kanisa.
Hiki choo cha
Baada ya kuweka tu agano, Mungu ameanza kumfunulia nini?
baada ya agano.
Wekeni agano nyinyi wanadamu, nyinyi wekeni agano. Ndio.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 11, tulikuwa kwenye maombi ya vita. Wakati unaongoza maombi ukasema wale wanaoumwa viuno, wanaoumwa migongo, wanaoumwa matiti wapeleke moto, warudishe akili, nyota, vitovu. Sasa mimi wakati huo nilikuwa nasumbuliwa sana na maziwa. Nikiwa nakaribia kuingia kwenye siku, maziwa yanajaa, yanauma kwa zaidi ya miaka, yaani karibia miaka 7 yananisumbua. Sasa baada ya hayo maombi tukaomba kabisa.
Nini?
Ilipofika mwezi wa 12 hiyo hali haikurudia tena, na sasa hivi sijaiona mpaka sasa hivi.
Mpe Yesu makofi mengi, Yesu anamponya. Usirudi nyuma tena. Ehe. Tayari. James Mwamba.
Petro. Haleluya.
Amen. Sana Mwamba.
Nimeokoka 2018, ndo wakati nilikuwa bado sijaokoka ndo nimeanza kununua Biblia. Sehemu nilikuwa naishi Buzuruga kwa mchungaji Isaya. Sasa huyo wakati ambavyo naishi kwa mchungaji nikajifundisha kitu, nikaona kwanza wakati bado nikiwa bado sijaokoka ninunue Biblia kwanza, siku ya kwanza Mungu
Wow. Amen. Na nyinyi nunueni Biblia siku ya kwanza.
haleluya.
Nunueni Biblia. Amen.
Sasa 2025 ndio nikasafiri nikaenda nyumbani mwezi wa 6.
Aha.
Ila nilipofika nyumbani nikatamani tena kurudi Mwanza.
Aha.
Sasa niliporudi Mwanza pale nilikuwa naishi sijarudia pale, nikampigia ndugu yangu nikamwambia vipi unaweza kunitafutia kazi? Akasema ndiyo, akanitafutia kazi hapo chini kwa Bi Marisa. Ila nilipofika hapo wiki ya kwanza nilikaa, lakini wiki ya pili nikakutana na mtumishi Daudi akanitia moyo,
Daudi yuko wapi mtumishi Daudi?
akaniambia njoo kanisani, pale kanisani kwetu nani ukija unafunguliwa. Na mimi nikatamani kupajua vizuri, lakini nilipokuja Mungu akanisaidia akanitendea mambo mengi.
Ukaja.
Sasa aliponitendea mambo mengi, sehemu nilikuwa nakaa, waliposikia kwamba nasali mahali hapa kwanza, nikaanza kuishi maisha mabaya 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 mabaya, akawa hataki nije kanisani, ila mimi nikaenda kujitia moyo. Nikaja hapa wakanitabiria. Mara kwanza nikapigia nyumbani kwamba kuna mtu ambaye anaumwa. Sasa nilipotoka hapa kanisani, nilipopiga simu nikakuta, nilikuwa najua ni baba yangu, ila baba yangu kwa sababu yeye ndo magonjwa anapenda kumpata. Sasa nilipopiga
Na ni kweli akawa anaumwa.
alikuwa anaumwa.
Sawa.
Nimwambia nani, unaweza kufumba macho tukaomba? Alisema ndio.
Nilipoomba nimpigie, niweka kama vocha 5,000 hivyo, nikampigia, Pia tukaomba, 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 nikamwambia kwamba wewe amini utapona.
Vocha 5,000.
Kesho yake na yeye pia nilikuwa sina hela nyingine, na yeye pia akaweka vocha. Nilipoweka vocha akanipigia simu.
Akatoa shuhuda akapona.
Namshukuru Mungu nimepona, Mungu ni mwema.
Amen.
Nikamwambia na mimi natamani unikute huku Mwanza uone sehemu ninapomtumikia Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu ni mengi amenitendea.
Hallelujah. Amen.
Sasa nilivyo Jumapili nilikuja hapa mtu umeenda. Sasa pale nilikuwa nakaa ndo amenikataa kuja kanisani, lakini kasema mimi hata iwe saa 9 au saa 8 nitakuja kanisani.